Guys, what's up? Once again napenda kuwakaribisha katika channel yetu. Kabla hujawatch video hii, pia ningeomba please subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Usisahau kulike, comment na kushare video hii. Leo hii napenda kuwaletea WhatsApp new version ya mwaka huu 2020. WhatsApp ambayo tayari imesha-updateiwa, haiwezi kuban kwa hali yoyote, kwa matumizi yoyote.
Master Map,
Naomba tuende direct tuka download WhatsApp GB ambayo ina muonekano kama wa Instagram. Tutawasha data, ningependa washe data kwanza then ndo tuendelee na mambo mengine. WhatsApp hii ni nzuri kuitumia katika kushare kitu chochote ambacho unataka na isiwe na tatizo lolote. Napenda sana kutumia Opera Mini kwa sababu ndo mtandao ambao kwangu unakuwa una speed. Wewe unaweza ukatumia Chrome au mtandao mwingine yoyote. Kwa hiyo tutaenda direct kudownload hiyo application. Tutakiwa kuambia application hii haipatikani katika Play.
Master Map,
Kwa hiyo utaandika hapo, utaingia Opera Mini, uta click search, utaandika yo WhatsApp Delta application download. Mi link nitakuwekea katika description, unaweza ukaenda direct ukadownload pale bila kupata usumbufu wowote ule. Hivyo basi, baada ya kufunguka utaenda direct katika sehemu hii hapa, Delta yo WhatsApp version 2, unaweza ukadownload hii hapo. Uta click download kidogo. Baada ya kufunguka itakuletea muonekano huu hard tricks. Kwa hiyo utashuka direct chini huku.
Master Map,
Baada ya kufunguka Delta GB WhatsApp ndio hii hapo, unaweza ukaiona, lakini usidownload hapo, unakuja direct chini huku una download kupitia hii sehemu hapa hapa hivi. Kwa hiyo uta click. Baada ya kuclick hapo itakuleta direct chini kabisa huku, uta download namba 1 hii hapa, so ya chini yake uta click hapo, then baada ya kufunguka itakupeleka direct katika sehemu ya kudownload application hii.
Master Map,
Sorry, mtandao wangu uko chini kidogo leo, unasumbua kidogo.
Master Map,
Kwa baada ya hapo utakuja click download hii hapa ambayo itakuwa inachukua MB 51.41. Kwa baada ya hapo utaanza kudownload application yako kwa kubonyeza hiyo neno download. Mimi tayari nilikuwa nisha download hii application, hivyo basi tutaenda direct kuiona ina matumizi gani. Kwa hiyo tutaenda katika WhatsApp ambao tayari isha install hii hapa, tunaweza tukaitumia. Baada ya kufunguka uta agree and continue, utaweka namba yako ambayo unatumia WhatsApp, then after hapo
Master Map,
uta next, then baada ya hapo piga okay, utasubiri wakutumia codes, kisha tumia codes zako utaingiza.
Subiri verify hapo, utaskip au kama ukipenda ku backup uta get permission kama account yako iko umeiset katika backups.
Master remark.
Then baada ya hapo utaenda direct katika application yenyewe na kuangalia matumizi yake ni yapi. WhatsApp hii unaweza uka connect au ukafungua robot yako ikawa inakusaidia kujibu message wakati ambao hauko online na vitu vingine vyote ambavyo vinasaidia katika vitu ambavyo vinakusaidia katika matumizi yako mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ukiingia hapo utabonyeza close hapo chini, ndio kama mnavyoona WhatsApp ndio hii hapa, na muonekano tofauti kidogo na WhatsApp nyingine zote.
Master remark.
Kwa hiyo baada ya kujoin tayari WhatsApp yako inakuwa na muonekano huo. Unaweza ukaenda settings ambayo ipo hapa juu kwenye picha, ukaset kitu chochote unachotaka wewe, au ukaenda kwenye mode setting ukaseti rangi yoyote unayotaka kutumia katika WhatsApp yako, au unapenda.
Master remark.
Pia vile vile unaweza kuseti roboti likawa linakusaidia kujibu meseji zako ukiwa haupo online. Kama ukita hapa kwenye auto reply, una seti maneno yoyote ambayo labda unaweza ukaandika, mtu akikutumia na wewe direct inakuwa ishamjibu. Kwa hiyo utawasha hapa katika hichi kialama, itakuwa on, then utakuja hapa chini una seti maneno yoyote unayotaka.
Master remark.
Then kwa mfano mtu akikutumia, unakuja direct unaandika, mtu akikutumia mambo, unakuja chini then delay, unakuja chini hapa delay message second, unaweza ukaandika sekunde moja isichelewe sana. Then baada ya hapo, kama ni kwenye magrupu au katika namba za simu una set, unaweza kuweka both, unaweza kuweka contact, unaweza kuweka katika groups tu au hivyo yani. Kwa hiyo baada ya hapo utakuja direct chini huku na ikawa inakusaidia kwenye majibu, then ukimaliza una auto reply tayari, una add auto reply hapa. Baada ya hapo unaweza ukarudi. Shukuru sana kwa kuangalia video yangu, naomba tuzidi kupeana support kwa video nyingine zijazo.